Sawa, chakula ndiyo kila kitu. Sasa ndiyo kikudhalilishe. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. 1. Esau aliuza haki ya uzao wake wa kwanza kwa sababu ya chakula. 2. Mabinti wengi wamekatisha maisha ya shule kwa sababu ya chakula. 3. Mapenzi mengi yameanzia kwenye outing za chakula. 4. Yesu alijaribiwa na shetani kwa msosi. 5. Adamu na Eva walitimuliwa Edeni kwa sababu ya msosi. 6. Ibrahim alisema uongo mara mbili kwa sababu ya chakula. 7. Yakobo alimdanganya chakula baba yake akajipatia haki ya uzao wa kwanza. 8. Wana wa Israeli walimzingua Mungu kwa sababu ya msosi. 9. Hawa na Eli walikufa baada ya kutumia chakula vibaya. 10. Kuna watu wamevunja undugu kwa sababu ya chakula. 11. Ustaarabu wa mtu unapimwa kwa chakula. 12. Kuna watoto mgeni akija wananuna wakijua amekuja kula. 13. Mgeni akija kukutembelea akaondoka bila kula ni kosa. 14. Mgeni akija kutembea akaondoka bila kushiba ni kosa. 15. Kuna wanaume mke akipika nyama wanakaa jikoni. 16. Watu wakiondoka kwenye harusi bila kula ni issue. 17. Mwingine asiposhiba msibani mtakoma. 18. Kuna watu wakipewa kusimamia chakula lazima waibe. 19. Wachawi hutumia chakula kuroga. 20. Hata limbwata inatiwa kwenye chakula. 21. Kuna watu urafiki umekufa kwa sababu walinyimana pombe. 22. Mfanano wa binadamu na mnyama uko katika chakula. Kuna watu wakiona msosi kama wanyama tu, watapigana, wataumana mpaka kuuana. 23. Ukiishi kwao wiki moja lazima mtagombana tu. Na kwa sababu kuu ni chakula, ingawa watasingizia vijisababu vingine vingi tu. 24. Halafu sio kwamba wana njaa sana au wana shida sana na chakula, la hasha. Ni tabia tu, mtu ana magunia ya mchele ndani, lakini bado anamnyima hausigeli sahani ya wali. 25. Hujawahi ona binti wa tajiri amebeba mimba kwa sababu ya chips kuku. 26. Kuna watu nyama inakaa chini ya kitanda na wakati friji lipo. 27. Kuna mtu anaweka kipande cha nyama kwenye mfuko wa koti. 28. Mwingine anaweka soda kwenye kopo la maji. 29. Yakobo alinunua haki ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu. 30. Jonathan alifunguliwa macho kwa kula asali. 31. Isaka alihitaji chakula kitamu ambariki mwanae Esau, japo Yakobo akamtime. 32. Elia alimaliza balaa la njaa kwa mama mjane kwa sharti la kula yeye kwanza. 33. Abigail alimnusuru mumewe Nabali kwa kuleta chakula kwa Daudi. 34. Yusufu alipanda cheo kwa kutoa wazo zuri namna kutunza chakula. 35. Hata Haji Manara wanasema njaa ndo humfanya akose msimamo. 36. Hakuna umoja wenye njaa, maana akija mwenye chakula tawagawa. 37. Kuna shule zimechomwa moto kwa sababu tu wanafunzi walinyimwa wali. 38. Kuna mabinti wameuza usichana wao kwa nyama choma. 39. Kengele ya chakula ikipigwa kuna wanafunzi wanakaribia kuvunja miguu kwa mbio. 40. Rusha buku tano tu. Nikurushie moja vitabu vifuatavyo ufaidi hekima za muhenga wa karne 21. 1. Wasomi huru gerezani. 2. Ukombozi wa fikra. 3. Maisha ni kutafuta na si kutafutana. 4. Viongozi wa Afrika wanaoishi baada ya kufa. 5. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. M-Pesa 0753 665484. Ukishinda vishawishi vya chakula umeyashinda ya ulimwengu. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.